So, the chopper took off at 14:22 hours and later crashed at 14:20 hours. Hata kama hiyo chopper ilikuwa na engine malfunction, hiyo statement ya timing inaonyesha hiyo chopper hata haikuwa na engine bus. And I think it's now practical. Kenyan time is going reversely. Hey, well, you see, I had a little respect for military intelligence. Right now, I have none. Nakuanga domo kaya, lakini hii ya leo yamenishinda bwana. That statement inaeleza hata hiyo sasa basi hata hiyo chopper haikuwa ina move. Ebu ngoja, let me go find my forensic friend. I think he knows something about this. Hold up.
So guys, kitu must go hajui, sasa tumechangamka. Tunangoja finance bill. Tutokea one year anniversary. Eh? One year. Anza kutafuta bendera na firimbi kwenye ulieka. Tafungua store. Because get ready, get ready. Tumechangamka. Tushapiga pre-game. Eh? Yeah.
Majamaa, last year April, Chief of Defense Forces huyo ni Ogolla pamoja na nine other soldiers manze walidedi na juu ndege yao ilifanya nini? Ndege yao ilianguka. Hawa jamaa walikuwa wanaenda hizo area za North Rift kuangalia venye wanajeshi wanafanya shughuli zao na operations zinafanywa. So bahati mbaya wakiwa kwa safari, wakiwa kwa ndege manze walidunda. So KDF walikaa wakatoa report wakasema ni aje watafanya uchunguzi, alafu watakama watoe report ya uchunguzi waseme ni nini ili happen ndio ikafanya hiyo ndege ikafanya nini ikaanguka. So KDF wamerelease BOE report ya kuonyesha what happened ndio ikafanya hiyo ndege ianguke. So kwa hii report inasemekana that ilikuwa ni engine malfunction, kulikuwa na issue, na inasemekana hiyo ndege ilikuwa imedevelop category 5 damage yenye ilikuwa ni beyond repair, economic, yani ni damage beyond economic repair, unaelewa? Hiyo ndio C5 yenye hiyo ndege ilikuwa imepata, na hiyo ndio reason yenye hiyo ndege ilianguka ikaua nani? Ikaua mkubwa wa majeshi by that time alikuwa ni CDF Ogolla pamoja na wanajeshi wengine wa tisa wakaperish. Hivyo sasa ndio BOE report inasema yenye imereleasiwa na KDF. Bulanda.